Wagwan mazee, confirm kama umesubscribe. Sasa kuna story na trend hapa hivi na ni story ya kuskaniwa macho ukienda kuregister vote pale IEBC. Imekuwa inafunguliwa leo, leo ndio 29. Mimi mwenyewe nisha register, acha nikuonyeshe, ndio hii. Ndio hii voters card yangu, na nikisema nisha register inamaanisha already nishaskaniwa macho. Na mi kwanza nilikuwa nimeanza kuleta ngori, nikauliza huyo madam, ilikuwa ni madam aliniscan, nikamuuliza, "Hey madam, rada, mbona niscan macho?" Akaniambia, "Oh, hii ni system mpya IEBC imeleta, oh, ni story za biometric, oh." Akanielezea hizo vitu zote. Nikakaa hivi nikasema, sasa nirejistariwe ama nikose kurejistariwa? Nikasema wacha nirejistariwe juu sasa either way lazima tu nipige kura, na mi sitaki kutumia kuskaniwa macho kama excuse ya kukosa kupiga kura. Unajua nishaona wasee wako hiyo design eh? Kuna watu naona wanasema ati hawataenda kurejista kura sababu ya hiyo story ya kuskaniwa macho. Hebu nikuulize, na je, kama hiyo ni njia gava inaweza kuwa imetumia kudiscourage watu kukosa kwenda kupiga kura, alafu wewe mwenyewe ukue ushaingia kwa hiyo mtego? Hebu fikiria hivi, ile time fulani ya COVID kulikuwanga na story ati oh, wenye wamedunga hiyo ilikuwanga ni AstraZeneca hiyo kosa kosa watu walikuwa wanadunga ati yo wenye wamedunga hiyo ama wenye wajadunga watadedi. Si tuko tu hapa hivi mazee mpaka 2020. Mimi mwenyewe sikudunganga hiyo kitu na mi bado niko, so mi sioni ati big deal yoyote. Mbona mazee nyinyi mbona mazee kuna section ya watu wanaweza anza kusema zile za oh, sita register sababu ya macho. Sasa mi mazee niko pande ya Kasarani, nimerauka mapema. Unajua leo saa ni siku ya kwanza date 29 eh? Mi nimerauka mapema, nimeenda mazee, nimekimbia. Wasee mko Kasarani mnajua hapa hivi Seasons mahali kuna ofisi za district commissioner. Nikafika hapo, hata nilikuwa nafikiria ni hiyo place, nikauliza hao wasee hapo, wakaniambia yezi sio hapa, kuna ofisi za IEBC Kasarani, akanionyesha mahali ziko. So mi sasa niharakisha sana, niko teketeke mazee, nifike jo, nikijiambianga vile kuna watu he, nimeenda nimefika, kushtuka ni mimi tu peke yake niko hapo hivyo. Nauliza hao staff zile za rada, kwani hao watu wengine wako wapi? Usikii mazee, amini usiamini. Na hii ni 10:30 tunaongelelea, mimi ndio mtu wa kwanza kufika kuregister kura. Nikakaa hivi nikajiuliza, guy, na ile reji yote tumekuwa tunakula mneti zile za wacha IEBC ifunguliwe tu recall, wacha IEBC kuja turegister kura, oh, wacha IEBC. Yani unajua sisi wa Kenya tulikuwa tumepostpone kila kitu. Okay, si kupostpone, tulikuwa tumepeg kila kitu on IEBC. Hata actually mazee, unajua kuna history ya kupeleka nchi the Panama way, the Nepal way, kuna history ya kupeleka nchi the Bangladesh way. Well, mi ukiniuliza tukikosa any other option, hiyo ndio the best way ya kwenda, but now that tuko na option, na option hapa hivi ni voting, which sun 2027, sielewi mazee kabisa mbona mazee jo kuna wase wanaweza anza kusema zile za ati juu ya kuskaniwa macho mimi sitaenda kupiga kura. Mazee mnacheki hapo hivyo, ina way system itakuwa imewin eh? Nanipata. Na saa kuna ile mbogi fulani sasa mazee inaleta story ya New World Order. Si mnajuanga hiyo story ya New World Order, zile story za end times eh? Hapa sasa mazee ni story za ma conspiracy, zile story za ati in the end times, ati New World Order, ati vile inatakanga kila kitu kwa hii dunia ikuwe ni moja, kama ni currency jamo, kama ni ID jamo, kila kitu jamo. Na sasa unacheki vitu kama hizi sasa za kuskaniwa macho ndio zenye zinaingiza mbogi, kwa hiyo New World Order. But pia nikajipata nikijiuliza sisi wa Afrika ni technology tunaogopa ama ni namna gani? Teknoloji kama za kuskaniwa macho, kama unawekanga hiyo pattern yako ya macho, una scan iris kwa tenje eh? Unaweka hiyo data yako kwa tenje, so kila time unaangalia tu tenje inafunguka. Mbona unaweza ogopa kuiweka hivyo ndio ukifika uende uvote? Sijui kuna nipata. But pia hebu niulize, ikikam kwa story za data protection, iris inafaa kuskaniwa? Acha niingie tu hapa hivi ChatGPT niulize. Lakini saa kama kuna kitu imenikasirisha kwa hizi vitu zote ni so unacheki saa mtu kama mimi nilienda nika find out kama niko hapo hivyo ati ndio watu wanaskaniwa. Sasa IEBC mbona mnatuwekea hii siri? Mbona mnaficha?
Sababu mngesema ni mapema, ni mapema, nijue kama ndakuja ama sitakuja. Lakini saa nyinyi mazee hamwezi mkakuwa ati mmekaa tu hivi hamtuambii vitu mpya mmekaa up nazo, kwani basi nyinyi mnapanga kuscan macho za nani hao? Sababu nyinyi hamtuambii. Unajua mimi nimeenda nimefika, mimi nilikuwa najua tu ni process rahisi, fika cha cha cha, pigwa picha cha cha. Hey, nimefika mazee, naanza kuambiwa hebu karibia hivi, karibia. Nikakaribia mazee, nikaskaniwa macho. Kuskaniwa macho mazee, niko hapo tu hivyo jo, naangalia tu iris wangu. Nikiangalianga tu iris wangu mazee, najiambia nama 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 nama, isikue kuna ukora. IEBC inaweza kuwa inajaribu, sababu mazee, kama kuna ukora enye IEBC inajaribu, basi itakuwa imejichomea tu hiyo yenyewe, yani itakuwa imejichomea tu hiyo yenyewe. Sababu mazee, hebu niambie, mbona wajaribu ukora? Juu mazee, kama ni ukora, ujue sasa sisi wa Kenya tumekula ngori, ama si ndio? Tumekula ngori. Na mbona hiki kitu nakataa nione ati Kenya Law Organization does not support a secure connection. Nataka sky si continue to site rada. Nataka kuona kama nitaona hizi vitu za data protection. Nataka nione kama nitazicheki ndio tujue gani ni gani, tujue history ya iris, history ya iris. Ama hata nyinyi wazee watu mnajua hizi vitu mnichapie. Na hebu niwaulize, history ya kuscan watu macho ndio wapige kura, tunaicopy from jurisdiction gani? Yani hata si jurisdiction, tunaicopy from gava gani? Tunaicopy from gava gani? Ni gava gani already inafanya hiyo shughuli successfully? Ama sisi wa Kenya mazi, unajua sasa shida ya hapa hivi Kenya inakuanga ni moja. Kama hakuna country ingine ishajaribu hiyo biometric ya iris hiyo, utapata saa sisi wa Kenya mazee tunatumika kama guinea pig. Yani Mungu wangu, hiyo ni macho yangu ishatumika kama guinea pig. Ah? Utapata mazee tunatumika kama guinea pig. Wacha niulize, acha niandike which other country, nikapa ChatGPT, which other country, which other country does, which other countries, which other countries do iris verification for voter registration? Iris scanning, iris scanning, iris scanning for voter registration. Cha tuone hapa ni details zetu mazee zinaenda, wanapeleka wapi details zetu? Where are our details going? Aya, nimeuliza ChatGPT, wacha leo nitatuambia aje. Stay logged out. Inasema several countries have adopted iris scanning or rather biometric. However, iris scanning is less common than fingerprinting due to, so hii iris due to high cost and the technical complexity. So kusema ukweli ni technical, sababu mazee ndio niskaniwe macho. Huyo madama alinikaribisha, fanya hivi, fungua, funga, funga. So I think hiyo ndio wanamaanisha complexity, lakini saa expensive, unaelewa. So India already, India wanafanya hivyo. Ghana, kama Ghana wanafanya hivyo, wadau, si hata si tufanye. Iraq already, Iraq wanafanya hivyo. Jordan, sikia ati Jordan wanafanya hivyo. Hata UAE, UAE wanafanya hivyo. Sasa sisi Kenya ndio mazee tumeanza kuingia hapo hivyo kwa hii chat. Wadau, mimi sioni kama kuna ngori mazee, nyingi yeni mregister. Na mazee, kama unasimama kura, tuambie pia unasimama wapi, na msifanye mchezo. Unajua kuna tabia mazee na wanawase wako nayo, mtu ako Kanairo alafu anaenda kuregister kura Ocha. Budo unaenda kuregister kura Ocha huko na kichwa poa rada. Wewe unaishi Kanairo, unaendanga Ocha 24th December, unarudi Kanairo 27th December. Siku 4 pekee ndio uko Ocha, siku 360 uko Kanairo, alafu unaenda kuchagua MP wa Ocha akusaidiaje? Sasa ukiitwa Duanzi utaanza kusema unaongeleshwa mbaya. Chagua na place huko, wachana na watu wenye wako huko Ocha, wachague watu wako huko Ocha wanawasaidia. Wewe chagua mazee from MCA, toka kwa MCA enda kwa MP, toka kwa MP, yani panda hivyo, chagua yani watu wote wenye unajua, usianze hizo mambo za. Na tafadhali mazee, vile tumebonga, usikose kwenda kuregister juu ya story ya iris. Vile umecheki ni shughuli yenye mazee ina happen kwa ma countries mingi. Tukimalizia malizia mazee, confirm kama umesubscribe na kama umefika hapo hivyo mazee kucheki hii video, big up, big up to you.